Godbless Lema amewatolea uvivu viongozi wa dini kupitia X, zamani Twitter. Ameandika, jana nilikuwa napiga story na sister yangu mmoja hivi, nikamwambia siku hizi kuna namna wanaojiita watumishi wa Mungu wana behave, nashindwa hata kumpigia mchungaji simu nimwambie naomba niombee, kwa maana unaweza kuta huyo unayemuomba akuombee Mungu wake ni Amos Makalla. Msingi wake ni huu, maana chochote unachokiogopa na kukiabudu kinageuka kuwa Mungu wako. Baadhi ya wanaojiita watumishi wa Mungu siku hizi wanaogopa na kuabudu viongozi kuliko Mungu. Ameandika hivyo kupitia X. Sasa comment ni nyingi sana. Mmoja kati ya wadau ameandika, kiongozi wa dini ili asiwe na unafiki inahitajika awe amesoma sana Biblia, maana anaporudi anakutana na watumishi wa Mungu waliowaheshimu wafalme kuliko Mungu, na Mungu aliwachapa kweli kweli. Tutapoona ubaya ujue kuna uzuri unakuja, sio muda mrefu, ni swala la muda tu. Mtu mwingine ameandika, mimi hakuna kiongozi wa dini namsikiliza wa Tanzania sasa hivi ni walamba asali kila kona ya nchi wakiongozwa na kanisa ninaloabudu. Akaliandika hapo, si vizuri mimi kulitaja. Mtu mwingine ameandika, unaombaje mtu akuombee kamanda? Kwani wewe maiti unatakiwa ujiombee wewe binafsi. Mtu mwingine ameandika, wote wanaojaribu kumuigiza Yesu Kristo ni matapeli wa kiimani. Yesu aliponya vipofu na yeye anataka kuponya vipofu. Yeye alifufua maiti na yeye anataka kufufua maiti. Mwenye uwezo huo wa Yesu, kwa nini asizibariki sarafu chache zikageuka mabilioni na kuyagawa kwa waumini wake? Mtu mwingine ameandika, na wewe acha ujinga bwana. Sasa binadamu mwenzako anakuombea nini? Sala ni kujiombea mwenyewe. Unaleta huruma za kipuuzi bwana. Weka siasa, sio masuala ya dini. Mtu mwingine ameandika, Father, taifa hili vijana wengi tumeshindwa kuwa wapambanaji wa haki kwa sababu ya umaskini wa akili. Yote ni kwa sababu ya kuamini mwenye elimu ndio anayo nafasi ya kutoa maoni yenye dira, lakini kumbe sio haki ya maoni. Mtu mwingine ameandika, if you fear about something you worship it. Mtu mwingine ameandika, ukiona mtumishi yuko hivyo hauko sehemu nzuri. Kama unafanyaga kitubio kwa mtu na sio kwa Mungu, sahau kutunziwa siri na huyo unayeungama kwake. Mtu mwingine ameandika, chochote unachokipa kipaumbele ni Mungu wako. Umenena kweli role model wangu kwenye siasa. Mtu mwingine ameandika, hii watu ndo wameijua juzi, 60% ya hao wachungaji, mashehe na mapadri ni bora uende ukaombewe na shetani mwenyewe. Nimeshuhudia vingi vya ajabu kutoka kwa wengi wao. Sali wenyewe kama unaamini, ila wengine wakikushika na kukuombea unajichafua zaidi. Mtu mwingine ameandika, hama kanisa kaka, Mungu yuko kila mahali, ukiona chawa zimezidi koti vua. Mtu mwingine ameandika, mimi siku hizi nimewashusha samani sana hawa wanaojiita watumishi wa Mungu, na nilikuwa nawaombea pamoja na familia zao, nimeacha. Kama niko kinyume na Mungu anisamee. Mtu mwingine ameandika, niongezee hilo brother, chochote unachokithamini zaidi ya Mungu, tafsiri fupi, huyo ndio Mungu wako. Maandiko yanatuambia kwanza utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine mtazidishiwa. Pili, usiwe na miungu mingine ila mimi, sio sanamu tu, chochote kile. Sasa huo ni ujumbe wa Godbless Lema, kimsingi akiwazungumzia viongozi wa dini hapa, akiwakataa kwamba sasa hivi hawaamini kabisa, ni bora ajiombee yeye mwenyewe. Sasa kuna hii hapa taarifa. Kimsingi siku ya jana walikuwa na msiba. Moja kati ya kada wa chama hicho alikuwa amefariki dunia, na kuna moja kati ya wachungaji alipiga marufuku no reforms no election msibani. Sasa hiyo pia Godbless Lema alivunja ukimya. Aliposti hiyo picha ya mchungaji hapo, akaandika, mchungaji unapaswa kumwogopa Mungu na si serikali. Huu ni msiba, si mkutano wa chama tawala. Ni mahala pa kutoa pole na kuenzi maisha ya Albert na kuzungumza kwa uhuru. Umechagua kufunga midomo ya wafiwa, lakini Mungu hawezi kufungwa. Kilio cha watu wa Mungu hakiwezi kunyamazishwa na kofia ya uchungaji iliyogeuzwa kuwa kifuniko cha unafiki. Kama mchungaji huwezi kusimama upande wa waliodhulumiwa, basi ni heri ukae kimya kuliko kutumika kama kipaza sauti cha watesi. Yesu hakuwa mpatanishi wa uonevu, alikuwa na hasira dhidi ya wanafiki, akawafukuza hekaluni kwa sababu waligeuza ibada kuwa biashara. Wewe umegeuza msiba kuwa jukwaa la kuzima harakati. No reforms, no election si matusi, Ni wito wa haki, ni kilio cha watu wanaotaka katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, uhuru wa maoni na haki ya kuchagua viongozi wao kwa amani. Ningekuwepo hapo msibani, ningekuambia acha kuongea kama mtu mpumbavu asiyejua maandiko. Huu pia ulikuwa ni ujumbe kwa mchungaji ambaye kimsingi aliizuia ama aliipiga marufuku no reforms no election msibani kwa Albert ambaye ni kada wa Chadema. Sasa nimehusianisha hizo posti zake mbili akiwazungumzia viongozi wa dini. Nini maoni yako kufuatia ujumbe wa Godbless Lema? Hii ni VOT Media, tumechangamka.